Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo siku ya Jumatano ya juma la 16 la mwaka A wa Kanisa. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi. Hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo siku ya Jumatano, ujumbe tunaopewa na somo la Injili tulilosikia hivi punde, tunaalikwa tuombe neema ya Mungu ili kuweza kugeuza mioyo yetu ipate kuwa udongo wenye rutuba wa kuweza kupanda mbegu njema, mbegu ambayo ni neno la Mungu, na ndani yetu ipate kuzaa matunda bora, matunda ya amani, matunda ya furaha na matunda ya upendo. Wapendwa, mfano huu Kristo anauongea akiwa amesimama juu ya chombo baharini na watu wengine wamekaa kando kando wanamsikiliza. Kuna mwandishi mmoja alikuwa akitafakari somo hili na akasema, wakati Kristo akielezea na akitoa mafundisho kwa watu waliokuwa wakimsikiliza pwani, alimuona mpanzi akipita na kupanda mbegu. Na kwa utamaduni wa Wayahudi wenzetu walikuwa na namna mbalimbali za kuweza kupanda mbegu, na mojawapo ilikuwa namna ya kusia ambapo tumezoea hata sisi. Yule mpanzi alikuwa anasia mbegu kwa kuzimwaga pembeni, kwa kuzirusha pembeni. Na ni wazi zile mbegu ziliporuka ziliweza kuanguka sehemu mbalimbali. Ndipo Kristo anasema wazi kwamba nyingine zilianguka katika miiba, na nyingine zikaanguka katika miamba, na nyingine zikaanguka kando kando ya njia, ambapo baadaye ndege walipita na kuzila zile mbegu na zikaishia hivyo. Lakini nyingine zikaanguka katika udongo mzuri. Na mwisho Kristo anasema kwamba hizi ambazo zilianguka katika udongo mzuri ziliweza kuzaa moja 60, nyingine 100 na nyingine 30. Lakini zile ambazo zilianguka kwenye miamba zilikufa, zile ambazo zilianguka kwenye miiba zilisongwa na zikapotea hivyo, na zile ambazo zilianguka kando kando ya njia ziliokotwa na ndege na zikapotea. Kumbe mwaliko tunaopewa mimi na wewe, tujiulize, mioyo yetu ni udongo wa aina gani? Ni udongo wa mwamba? Ni udongo ambao una miiba ndani yake, ambapo neno la Mungu linapoingia huwa linasongwa na kushindwa kukua? Ama mioyo yetu ni udongo ambao ni sawasawa na zile mbegu zilizoanguka njiani, mara tunapopitwa na malimwengu, mbegu hizo zinaokotwa na kupotezwa kabisa, neno la Mungu linapotea katika mioyo yetu na tunakosa dira? Ama mioyo yetu ni udongo mzuri ambapo pale neno la Mungu linapopandwa katika mioyo yetu huwa linaleta matunda mema na kuzaa 100, 60 au 30. Baada ya kujiuliza maswali haya yote, tunapata sasa mwaliko wa kujiombea. Kama mioyo yetu ni udongo mzuri, tuendelee kubaki mzuri. Lakini kama ni aina nyingine hizo tatu zilizotajwa na Kristo, basi tuombe neema ya Mungu ipate kugeuza mioyo yetu, na neno la Mungu linapoingia katika mioyo yetu lizae matunda ya wema, upendo, furaha na amani, uvumilivu na matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Yona Richard Tarimo kutoka Jimbo Katoliki la Kahama.